Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kuomba mwongozo wako chini ya kanuni ya 76 na kanuni ya 71 kanuni ndogo ya 9 kufuatia taarifa ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba wakati Mheshimiwa Esther alipokuwa anachangia. Katika maelezo ya Mheshimiwa Waziri alieleza kwamba malipo anayoyafanya ambayo lazima yapate idhini ya rais yanaandaliwa na baadaye kuweza kulipwa baada ya idhini ya rais. Na kwa mujibu wa katiba ibara ya 35, Mheshimiwa Spika, inasema bayana kwamba shughuli zote za utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya rais, na kwamba utaratibu wa masharti ya kutoa fedha za serikali pengine kutoka hata mfuko mkuu wa hazina unabainishwa katika ibara ya 136, ibara ya 137 na hata ibara ya 40 inabainisha pale ambapo rais ametajwa kwamba anaweza kushughulikia mambo haya ya fedha, lakini ni rais au waziri aliyemteua. Sasa tunaposema kwamba malipo haya yanapaswa au yanapitiwa na rais ili aweze kulipwa, ile hali rais mwenyewe juzi amesimama na kutoa malalamiko yake jinsi ambavyo hakuridhishwa baadhi ya wakandarasi wanapokuwa wanalundikiwa, wanacheleweshwa kulipwa na kusababisha riba ya zaidi ya shilingi bilioni 400. Sasa ninajiuliza kama ingekuwa rais ndiye anaidhinisha malipo haya na sio wale ambao wamewakasimu madaraka kwa mujibu wa katiba, leo uzembe unapotokea na ufisadi unaotokea, kwa tafsiri ya maelezo ya waziri mimi ninavyoyaona, maana yake yote yana idhini ya rais, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Vinginevyo ufisadi huu usingekuwa tunawataka wale ambao ni maafisa masuhuli na mlipaji mkuu wa serikali ambaye tunamsimamia na waziri mwenye dhamana ya fedha. Je, ni sahihi kutumika kwa jina la rais katika mazingira hayo kama ambavyo kanuni ya 71 kanuni ndogo ya 9 inavyoeleza? Nilikuwa najaribu kuliona jambo hili linapeleka taswira ambayo sio njema kwamba rais lazima aidhinishe fedha hizo ndipo ziweze kulipwa katika kipindi hiki ambacho wimbi la ufisadi umeweza kubainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Nilikuwa naomba mwongozo wako kama ni sahihi kutumika kwa maneno aliyotumia waziri katika eneo hilo, wakati wabunge wanaeleza masikitiko ya baadhi ya malipo ambayo hayajakaa vizuri. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, nimeombwa mwongozo, naona umesimama. Waheshimiwa wabunge, kwanza tumefika mwisho wa kipindi chetu cha asubuhi ambapo baadhi yenu mmepata nafasi ya kuchangia. Kabla sijasitisha shughuli za Bunge, amesimama hapa Mheshimiwa Ole Sendeka akiomba mwongozo wa Spika kwa mujibu wa kanuni ya 76 ambayo inampa fursa mbunge kuweza kutaka kufahamu jambo ambalo limetokea hapa bungeni mapema kama linaruhusiwa au haliruhusiwi. Ametoa maelezo pia akatupeleka kwenye kanuni ya 71 ambayo kwa maelezo yake yeye ya lengo lake la kutumia kanuni ya 76 ni kutaka kujua kama kanuni ya 71, ameeleza kifungu kidogo cha 9, kifungu kidogo cha 9 hatuna, lakini ukisoma kwa sababu anaeleza kuhusu matumizi ya jina la rais ni kanuni ya 71 fasili ya kwanza G. Sasa wakati akitoa maelezo Mheshimiwa Waziri akimpa taarifa Mheshimiwa Esther Matiko ambaye alikuwa anazungumzia pesa ambazo zimeongezwa ama tuseme zimeongezeka kwenye hati ya madai ambayo ilipaswa kudai milioni 37 za Kimarekani ikadai milioni 86. Muktadha ulikuwa ni huo. Sasa wakati wa Mheshimiwa Dr. Mwigulu, Waziri wa Fedha, akitoa taarifa alieleza kwa sehemu ya hayo aliyoeleza, alieleza kwamba pesa hiyo, mimi nilivyomuelewa, na nitampa nafasi hapa Nilivyomwelewa ni kwamba pesa hiyo haijalipwa, lakini hata hiyo pesa iliyo, yani yale madai ni kwamba rais ameyafahamu kwa sababu yamepelekwa na upande wa yeyote aliyepokea hizo taarifa kampelekea rais. Sasa muktadha wa taarifa ya Mheshimiwa Mwigulu, na naweka muktadha ili asilazimike hapa kutumia muda mrefu kama nitakuwa nimemwelewa ama sijamuelewa, na kama sijamuelewa basi mwongozo utatolewa baadaye ikiwa atatoa maelezo tofauti na haya. Sasa muktadha wake ni kwamba hiyo taarifa ambayo yeye alikuwa anaitoa ni kwamba Mheshimiwa Rais hakuna malipo yanayofanyika bila yeye kufahamu, na ndiyo maana hata hili lilifika kwake kwa sababu madai yanayodaiwa lazima yeye ndio aidhinishe. Sasa hoja iliyojitokeza ni kwamba yeye ndiye anayeidhinisha. Sasa ule mwongozo ulioombwa pale Mheshimiwa Waziri, ili utakapopewa nafasi ya kuzungumza, mwongozo unaoombwa ni hivi: je, rais ndiye anayeidhinisha malipo kama ambavyo ulitoa maelezo? Na ndio maana nitakupa nafasi ili ufafanue ni malipo ya aina gani rais anahusika na yepi hahusiki, ili kumtenga rais na haya ambayo yanatokea kwamba kuna mahali pengine fedha zimelipwa bila utaratibu ama kuna mahali fedha zimeliwa, kwa sababu kama zimeliwa na yeye ndiye aliyeidhinisha, maana yake anafahamu kwamba zinaenda kuliwa. Kwa hiyo nitakupa nafasi ili ulitolee ufafanuzi kwa mahali hapo. Swali la Mheshimiwa mwongozo alioniomba Mheshimiwa Ole Sendeka uko hapo kwamba je, malipo Mheshimiwa Rais, ukiacha yale yaliyotajwa ya mfuko mkuu wa hazina na ule utaratibu wa pesa kutoka, haya malipo mengine yeye rais hapo umemuingizaje? Kwa nini? Kwa sababu kanuni zetu zinasema jina la rais lisitumike kwa namna hiyo, ndio maana yeye kasimama. Kama isingekuwa hivyo angekuwa ameliacha lilivyo. Kwa hivyo nitakupa utoe huo ufafanuzi, na kama kuna sababu basi pengine nitasema mwongozo utatolewa baadaye ili nikapitie vizuri ule mchango wako. Pengine na mimi sikuelewa vizuri ama sikusikia vizuri. Sasa nakupa nafasi ufafanue hiyo sehemu ili niweze kumpa mwongozo vizuri Mheshimiwa Ole Sendeka. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii nifafanue kwa mifano miwili. Iko namna hii. Serikalini kuna mlipaji mkuu wa serikali ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Lakini ili ifike kwenye ulipaji wa katibu mkuu ambaye ndo mlipaji mkuu wa serikali, katibu mkuu haamki tu anapokea nani za wizara za kisekta alafu anazipeleka kwenye kulipa. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuidhinisha matumizi. Sasa matumizi ile ni bracket kubwa ambayo ni kama tunavyoleta budget hapa. Waziri wa Fedha uleti tu budget. Tax measures au zileti tu tax measures. Hivyo vitu vyote vikubwa vinapata idhini, ndio vinaenda kwenye ngazi ya utekelezaji. Sasa kwa nini tunasema kuna hatua za uwajibikaji ni wale wanaolipa? Hatua za uwajibikaji zinaenda kwa wale wanaolipa kwa sababu kwa mfano ameongelea Mheshimiwa Ole Sendeka kwamba kuna malalamiko ya hii imechelewa, hii haijachelewa. Idhini za matumizi ya serikali kwa mwezi husika yanakuwa yamepata idhini kabla ya tarehe 17 katika mwezi husika. From there ni matumizi kwenda kwenye mafungu yanayohusika ambako mlipaji mkuu anayetoa idhini ya hayo matumizi anakuwa katibu mkuu wa sekta. Sasa kwenye ngazi ya jambo hili mahususi ambalo nilikuwa namuelezea Mheshimiwa Esther Matiko, yamekuja mpaka kwenye wizara yetu. Ni jambo kubwa, jambo kubwa kama hilo, kama ni la kisheria lazima tupate idhini ya mwanasheria mkuu kwamba halina mzozo. Lakini jambo kubwa kama hilo limeongezeka, lazima tumtaarifu mwenye nchi. Hatuwezi tukashughulika na jambo kubwa hivyo alafu bila kumuhusisha mwenye nchi. Mheshimiwa Spika, kuna wizara za kisekta ambazo ufanyaji kazi wake, kwa mfano waziri wa nchi TAMISEMI, mwenye wizara ni rais, lakini jambo la wizara ya fedha, fedha yenyewe ni jambo kubwa, hatuwezi tukashughulika na jambo kubwa la aina hiyo Bila kumhusisha mwenye nchi kwamba tumepokea invoice ni kubwa, sababu za msingi hatujazipata, tumewarudisha walifanyie kazi, lakini naye lazima apate picha. Na jambo lile pia halikuwemo kwenye frame ya matumizi ya mwezi huu, halikuwa limepata ridhaa ya frame kwenye frame ya matumizi ya mwezi huu. Sasa utaratibu wa udhibiti ambao umezoeleka serikalini tangu niko naibu waziri, sio sasa hivi, tangu niko naibu waziri miaka karibu 10 iliyopita, utaratibu mkishafanya ceiling katika mwezi, na hiyo ndio practice ya serikali. Mkishafanya ceiling ifikapo tarehe 10 lazima ceiling hiyo iwe imefika mezani kwa Mheshimiwa Rais. Awamu ya 4 yote ilikuwa hivyo, awamu ya 5 yote ilikuwa hivyo, na sasa iko hivyo. Alafu kabla ya tarehe 17 lazima hiyo ceiling iwe imeshapata go ahead ya kiongozi, na ikishapata go ahead hiyo ceiling, ikishapata go ahead ndo tunaenda kwenye taratibu za kimalipo ambazo mlipaji mkuu wa serikali ni katibu mkuu wa hazina. Kwa hiyo rais sio mlipaji mkuu, mlipaji mkuu ni katibu mkuu wa hazina.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, sehemu ndogo tu. Neno rais ndiye anayeidhinisha malipo ni sahihi au si sahihi? Sehemu ndogo tu hiyo.
Ni katika levels ile bracket ya matumizi yote ya serikali kabla hayajaenda kwenye level ya utekelezaji, idhini ya matumizi katika mwezi, ceiling ile katika mwezi lazima ipate idhini ya mamlaka.
Asante sana.
Siwezi tu kujua kwa awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini kwa awamu ya 4, ya 5 na sasa, hiyo ndo practice na idhini ikishatolewa ndo mnaendelea.
Aya, asante sana mheshimiwa. Waheshimiwa wabunge, nimeombwa mwongozo hapa, kwa hivyo napaswa kutoa mwongozo kama jambo hilo linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Wakati wa nimeshatoa maelezo kwa sehemu ya kwanza, kwa hiyo sina haja ya kuyarejea hayo. Lakini ile kanuni aliyokuwa ameitumia Mheshimiwa Ole Sendeka ya 71 fasili ya kwanza G inazungumzia inasema bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika bunge, mbunge G hatatumia jina la rais kwa dhihaka katika mjadala au kwa madhumuni ya kutaka kulishawishi bunge kuamua jambo lolote kwa namna fulani. Na ametupeleka pia kwenye vifungu kadhaa vya katiba. Ametueleza kuhusu kifungu cha ibara ya 136, 137 na ibara nyingine hapo zinazohusu malipo ya mfuko wa serikali, malipo kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Lakini pia alieleza kuhusu matumizi ya ibara ya 35, na mimi nataka nitoe mwongozo wangu kupitia hiyo ibara ya 35 ambayo inaeleza kuhusu utekelezaji wa shughuli za serikali na namna ambavyo rais anakasimu madaraka yake. Hiyo ibara ya 35 inasema kifungu kidogo cha kwanza, shughuli zote za utendaji za serikali ya Jamhuri ya Muungano zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya rais. Ya pili, kifungu kidogo cha pili kinasema amri na maagizo mengine yanayotolewa kwa madhumuni ya ibara hii yatathibitishwa kwa namna itakavyoelezwa katika kanuni zilizowekwa na rais kwa kuzingatia masharti ya katiba hii. Sehemu ya msisitizo ni yatathibitishwa kwa namna itakayoelezwa katika kanuni zilizowekwa na rais. Kwa hiyo shughuli za serikali zinazofanywa rais anakuwa amekasimu kwa hao wasaidizi wake. Sasa kwa muktadha huo, kwa namna mheshimiwa alivyoeleza kuhusu yale malipo na kwamba rais anaidhinisha, kwa mwongozo wa katiba na kanuni zetu, Malipo yale yanafanywa na wale maafisa waliopewa kazi hiyo ya kulipa na sio rais. Kwa hivyo lile neno idhini kwamba rais ndiye anayeidhinisha malipo, katiba yetu imeshaweka wazi. Kanuni atakuwa ameziweka rais namna ya yale, kama kuna maagizo mengine ya ziada ambayo katiba haijasema. Sasa kwa mwongozo ambao umeuomba Mheshimiwa Ole Sendeka, jina la Mheshimiwa Rais kwa maana ya matumizi kwenye kifungu hiki, kwa sababu kwanza tulikuwa hatuelekei kwenye kufanya maamuzi yoyote, lakini pia mtoa taarifa hakulitumia jina la rais kwa dhihaka, kwa lile linaondoka. Lakini kwa maana ya maelezo yale yaliyotoka kuhusu rais kwamba anaidhinisha kila malipo, rais amekasimu hayo madaraka kwa maafisa wake kwa mujibu wa kanuni, wa katiba yetu inavyosema. Kwa hivyo kwa rais kupata taarifa kwamba kuna jambo fulani ambalo linapaswa kufanyiwa kazi au kuna malipo fulani yanapaswa kufanyika, si kwa kutaka idhini kwa rais, kwa sababu rais ameshatoa, ameshakasimu hayo madaraka kwa watu wengine. Na ndio maana Mheshimiwa Ole Sendeka uko sahihi kwamba rais hahusiki kwenye jambo hili la malipo moja kwa moja. Nadhani kwa mwongozo huu nilioutoa, huo ndio utaratibu. Rais hahusiki moja kwa moja kwenye malipo, kwa hivyo pia hahusiki kwamba malipo yatakapofikia mahali ukaguzi tumefanya tunaanza kunyosha vidole kule, hapana. Katiba yetu imeeleza wazi wanaofanya kazi ambao wamekasimu madaraka kwao. Kwa hiyo kama kuna namna ambayo kanuni alizotengeneza yeye zinaelekeza kwamba jambo fulani lazima ajulishwe, sasa lile ni jambo la kiserikali, sio jambo ambalo linahusu jambo la jumla kama hili. Nadhani nitakuwa nimeeleweka kwa mwongozo huo. Waheshimiwa wabunge, baada ya